Okay, unajua kwenye ulimwengu wa maabara tiba hakuna vita kubwa tunaopambana nayo kama kutoa majibu ya mgonjwa mapema na yakawa sahihi, yaani precise and accurate. Juhudi nyingi zinafanyika duniani zinaendelea kurahisisha ili kurahisisha upatikanaji wa majibu hayo ya mgonjwa mapema zaidi, ikiwa ni pamoja na kugundua mashine na vitendanishi vya kisasa na vya aina mbalimbali ili kusaidia na kusave maisha zaidi. Kwa namna tutakavyopata majibu mapema itatusaidia kuweza kusave maisha zaidi. Kiuhalisia ukiangalia katika juhudi hizo zikiwa zinaendelea, kuna weledi binafsi wa mtaalamu wa maabara ambao unaweza kusaidia pia na kurahisisha juhudi hizi ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ili tuweze kurahisisha majibu yaweze kupatikana mapema, leo nitakufundisha weledi mmoja kwenye microscope ambao utatusaidia tuweze kupata majibu ya microscopy mapema na yakawa sahihi bado, yani precise, lakini bado yakawa ni accurate. Kwa hiyo hebu tuende pamoja sasa tukaangalie hatua nane za haraka, hatua nane za haraka ambazo tutazitumia kupata field kwenye microscope kwa sekunde 5 tu. Yaani tunatumia tu sekunde 5 tu tumeshapata field, alafu tutatumia muda kuangalia tulichokiona kwenye field, lakini sio kupoteza muda kwenye kutafuta field. Field tukiwa tunaangalia field ni ile eneo ambalo tukiangalia kwenye microscope kama hapa, lile eneo ambalo tunaliona, ule uwanja ambao tunauona, huo ndio tunaita field. Hebu basi twende pamoja ili tuweze kuangalia hizo hatua nane ambazo tunaweza tukazisikiwa kwa haraka. Hatua ya kwanza tunahakikisha kwamba microscope yako iko connected kwenye umeme, kama hii microscope ambayo inatumia umeme kwa ajili ya kutengeneza source of light. Kwa hiyo iko connected kwenye umeme ambao na switch, na hakikisha kwamba na switch pia ule umeme on. Lakini hatua ya pili inakuja na switch microscope yangu. Kwa hiyo microscope na switch tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa microscope yetu hii hapa nitaswitch ule mwanga ambao mimi nitautumia kwa ajili ya kufanya observation, ambao hapa mimi nataka kutumia transmitted light moja kwa moja kwa sababu nataka niangalie stain ya Giemsa stain field smear. Kwa hiyo nikiwasha light yangu nitaiona inapita kama vile. Kwa hiyo hiyo ni step namba 2 ambayo nimeswitch microscope on. Lakini kama nitahitaji kutumia fluorescent, manake nitatumia adjustment ile rotor ambayo ni kwa ajili ya kuchange kwenda kwenye fluorescent side. Kwa hiyo kwa leo nitatumia hii bright field au upande huu wa transmitted light ili kuweza kufanya observation, kwa sababu naangalia smear ambayo iko stained na Giemsa stain, ni blood smear. Lakini kwenye hatua ya tatu pia nitachukua stage yangu. Kwa tuchukulie stage iko hapa juu ya microscope. Kwa hiyo nitai move stage kwa kutumia coarse adjustment knob mpaka chini mwisho. Alafu baada ya hapo kuimove stage mpaka ikafika mwisho, nitachukua slide yangu. Kwa hiyo kwa leo nitachukua na slide yangu hii hapa ambayo ni imekuwa stain na Giemsa, ni blood smear. Kwa hiyo ni damu hii hapa imekuwa smeared, alafu nitawekea oil immersion kwa sababu huwa tunaangalia kwenye times 100. Kwa hiyo kwa times 100 hatuwezi kuona bila kuwa na oil immersion. Kwa hiyo nitachukua glass slide yangu, hiyo ni hatua ya nne ambayo nitachukua slide yangu nitaiweka pale kwenye stage. Kwa nikiwa naiweka kwenye stage nitavuta clip alafu nitaibana ili kuifix iwe kwenye sehemu moja. Kwa wakati wa kuibana nihakikishe kwamba mwanga ambao nitatumia kufanya observation unapita pale kwenye smear katikati, kwenye ile smear ambayo nataka kuona ikiwa na oil immersion pale. Kwa hiyo kama nataka kutumia fluorescent, kwa mfano stain ingekuwa ni ya fluorescent, nahakikisha kwamba ile reflected light nayo ina strike slide kwenye sehemu ambayo kuna smear ambayo nataka kuiona. Kwa hiyo tukichukua hii transmitted light sasa, nimeshaweka slide yangu kwenye stage, nimesha move stage chini, nimeweka slide yangu, nimeifix vizuri iko kwenye position ambapo mikono yangu inatakiwa niweke kwenye position sahihi. Kwa mkono wangu wa kushoto utakaa kwenye coarse and fine adjustment za upande wa kushoto, lakini mkono wangu wa kulia utakaa kwenye X and Y knobs kwa ajili ya kumove stage forth and back na sideways, right and left, ili niweze kuicontrol microscope yangu vizuri. Stage ya tano natakiwa ni adjust objective ambayo nataka kutumia. Kwa hiyo nitatumia revolving nose piece hii hapa kwa ajili ya kuadjust objective ambayo nataka kutumia. Kwa hiyo kwa leo mimi kwa sababu naangalia smear ambayo imekuwa Giemsa stained, ni blood smear, kwa hiyo nitaweka times 100 objective. Kwa hiyo na adjust times 100 objective. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni step ya tano. Lakini step ya sita then nitaimove hii stage kwa kutumia coarse adjustment knob bila kuweka macho yangu hapa kwenye eyepiece, nitaipeleka mpaka mwisho itakapogota kabisa juu. Kwa hiyo nitaipandisha stage juu mpaka itakapofika mwisho itakapogota. Kwa hiyo baada ya hapo ninakwenda Kwenye step namba 7 ambapo sasa ndo naweka macho yangu kwenye eyepiece. Naweka macho yangu kwenye eyepiece, alafu sifanyi chochote kwenye coarse adjustment. Kwa hiyo nitatumia mkono wangu wa kushoto wa kulia ambao nitakuwa comfortable, nitazungusha fine adjustment knob tu anti-clockwise, maana yake kushuka chini tu. Kwa hiyo nitakuwa taratibu, nitakwenda taratibu, nitakwenda taratibu, nitakwenda mpaka nitapata field. Kwa hiyo kama hapo mimi nimeshapata field kwenye step ya mwisho ya hii microscopy kutafuta field kirahisi. Okay, summary sasa ya hizo hatua zote nane tunaweza tukairahisisha. Nitatumia msaada wa microscope phone attachment hii ambayo nimefunga hapa kwenye eyepiece ili tuweze kuona wote wakati wa kufanya demonstration. Kwa hiyo nitajaribu kuwa quick na kujaribu kufanya kile ambacho nilikuwa najaribu kukielezea hapa nikiwa naendelea kueleza taratibu humu ndani. Kwa hiyo cha kwanza tulikuwa tunawasha, kuhakikisha kwamba tunawasha umeme and microscope yetu inakuwa iko connected. Lakini cha pili tunakuja hapa tunawasha microscope yetu kutoka kwenye switch. Kwa hiyo cha tatu nitachukua glass slide yangu, kwa hiyo nitaweka oil immersion. Kwa hiyo nita move stage mpaka chini, alafu kisha move stage mpaka chini nitakuja nitaweka glass slide yangu kuhakikisha kwamba light ile inapita through, alafu nitapandisha ile stage yangu mpaka ifike mwisho juu. Lakini baada ya hapo, baada ya kupandisha ile stage yangu mpaka ifike mwisho juu, nitatumia fine adjustment knob. Kwa hiyo tutakuwa tunaona hapa jinsi inavyokuwa. Nitakuwa natumia tu fine adjustment knob ambayo nitakuwa nashusha upande mmoja kuelekea tu chini ambao tunasema ni anti clockwise. Kwa hiyo nitashusha mpaka napata field. Kama hapo field ishapatikana, na waona hao kuna trypanosoma wale pale ambao tunaweza tukaona tu clearly. Hapa tunaweza tukawazoom pia jinsi wanavyoonekana. Kwa hiyo unaweza ukazungusha fine adjustment kwa ajili ya kupata clear vision. Kwa hiyo ni hivyo tu, ushamaliza microscopy technique. Sasa tukumbuke kuwa tunatumia muda mchache kutafuta field, lakini muda mwingi tutatumia kuangalia tulichokiona kwenye field ni kitu gani. Kwa hiyo tutapita field mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kile ambacho tunatakiwa tukifanyia analysis. Ni hayo tu kwa leo, asanteni sana.